Lakini kwa hili LATRA tunaona sasa itakuwa ni bora kwa sababu ni mmiliki na ni chombo ambacho kitashughulikia haswa uhalifu wa madereva kama madereva kwa makosa yao na wasafirishaji mmiliki kwa makosa yake. Siku za nyuma tuliona dereva anapakia mihadarati, dereva anapakia kwenye magari wahamiaji haramu. Wewe transporter mmiliki huko nyumbani huna hata habari. Hii ni kabisa nawapa ushahidi vitu vilikuwa vinatokea. Lakini sasa wewe miliki, sasa hiyo dereva amekimbia, mmiliki gari yako imeshakamatwa, mmiliki ndio unapambana sasa kwenda kwenye kesi, kwenda polisi, mpaka uje ujinasue na hivi vyombo vijue kwamba wewe kweli mmiliki ulikuwa hauna knowledge ya yale makosa dereva alofanya. Inachukua muda mrefu.
Kuwatengenezea ya Kiswahili, na siku ile ile nilitoa wiki moja document ya Kiswahili iwe nini, iwe tayari. Na baada ya wiki hiyo ndio tukaelekeza kwamba sasa imekuwa tayari, isambazeni. Kwa hiyo hiyo ndio mchakato ambao mimi nataka kuambia. Ningetegemea sana aje mtu mwingine ambaye hakuwa kwenye ule mlolongo wa kitaifa ambao anasema kwamba mimi kwenye huo mlolongo wa kitaifa simo, kwa hiyo hata hiyo document sikuipata, na wala hata kama wangeipata wasingenipa kwa sababu mimi si mwanachama. Yaani hao ndio nilitegemea kwamba wangesema kwamba mimi si mwanachama, kwa hiyo hiyo document hata sikuipata. Kwa hiyo mimi nilikuwa, maoni yangu mimi binafsi najihisi kwamba ina maana ile document iliyogawanywa kwa kitaifa watu wengine hawakuwa na nafasi ya.
Ukienda kutaka huduma ya SUMATRA ya LATRA unaambiwa kwamba bwana, leseni yako haizi toka leo kwa sababu meneja hayupo. Unakuja kesho unaambiwa meneja hayupo, njoo kesho kutwa. Yaani ni mtu mmoja anategemewa kusaidia. Yaani mfumo bado ni haujitoshelezi. Haya madogo yaliyokuwepo bado mfumo hautoshelezi kabisa. Lakini nini ushauri wangu kwa hili? Mimi ushauri wangu tusiwe wakiritimba. Hivi vitu viko wazi kabisa. Tumewagusa hapa watu wa VETA na watu wa VETA wapo, wachukue paseli yao watu wa VETA kama jinsi ilivyokuwa awali. Kuna watu wa polisi wapo ambao wanahusika na mafunzo, tena ni wataalamu wazuri.
Mimi mtazamo wangu kwamba waziri amepewa maagizo na serikali kwamba hii wameshapitisha, kwa sababu ametuonyesha kwamba ameshindwa kuahirisha kikao ambacho aliweza kufungua, lakini kuahirisha kashindwa. Baada ya sisi kutaka zile dokumenti tuzipitie, zipangwe muda tuweze kujadili, kutoa maoni yetu vizuri. Sababu swala tunaenda kulijadili ni swala la kitaifa ambalo haliwezi kuja kujadiliwa mara kwa mara, ili ikienda bungeni likipitishwa liwe sheria. Lakini ametuonyesha kwamba yeye ameshindwa kuwa na mamlaka, kumbe ametumwa afungue kikao na asiwe na mamlaka ya kukiahirisha, yani apambane mpaka kiwezekane, na wakati kitu hakiwezekani. Sasa tumeona sisi serikali kwamba wamekosa, yani tumekosa imani na ile sekta. Sisi tunataka tupe zile rasimu tukazisome, alafu waandae kikao kingine tuje sasa tuanze kutoa maoni yetu, maana yale ni maoni yao, tunaenda kuyasoma ili tuyachambue na sisi tutoe maoni yetu, tucombine pamoja, tuseme mapendekezo yetu ni haya, na yale mapendekezo yao sasa wakayaangalia. Wakati wa kuwatolea ufumbuzi na kanuni ya kupitisha, watuite tena watuambie tumeonelea hivi, tukubali, maana ndege wanaoruka, ndege wanaofanana huruka pamoja.
Taarifa hii ni nzuri, lakini imekuja kwa wakati usio sahihi, na kama ingekuwa kuna uwezekano watu wote wanaohusika, mimi nasimamia sehemu ya Sanya Juu na Machame, ingewezekana ikatoka kwa wakati na watu wakapewa taarifa mwezi mzima, watu waite makondakta wanaotakiwa hapa, madereva wanaotakiwa hapa, wamiliki walioko hapa na viongozi wa vituo mbalimbali wakawa hapa, wakawa waalimu kwa wale wanaosimamia, ili jambo lingekuwa vizuri kabisa. Sasa nimepewa jana mimi saa 5. Hii imeonyesha kutokuwa na mshikamano kati ya serikali na wananchi. Kuna haja ya kukaa pamoja. Tunaamini tuna rais wetu jeo la Tanzania, anasikiliza Watanzania. Mambo ya kulazimishana vitu vingine haipendezi.
Tunaona kwamba kuna adhabu au usimamizi mwingine tena unataka kutokea ndani ya LATRA kwa mujibu wa rasimu hii ambayo iliyoko mbele zetu, kwamba dereva huyu atakuwa anaadhibiwa kwa kosa moja, adhabu mbili tofauti. Upande wa kikosi cha usalama barabarani, Road Traffic Act, faini kuanzia shilingi 30,000, lakini LATRA faini kuanzia 50,000 Mpaka 200,000. Sasa kwa mujibu wa sheria mama za nchi yetu ya Tanzania, hili haliwezi kwenda sawa. Nafikiri shauri hili mlione na muone kwamba halipaswi kuwepo sehemu ya LATRA.